Illa ni thaman ama ta'am, chakula. Kukopesha credit ni credit ile kama credit ina thaman? Haina thaman, ina manfaa. Tofauti baina manfaa, bei ziko aina tisa: bai'ul manfaa bil mal, bai'ul mal bil manfaa. Almuhim ile ina nafa. Credit huwezi kuchukua ile credit ya Safaricom ile shilingi 50 ukaenda sokoni mpatie viazi vya shilingi 20 na tomato ukampatia credit, amaweza? Kwa sababu ile si thaman, ile ni kitu kilichobeba manfaa ya kupiga, ya kuwasiliana na manfaa ya kutuma ujumbe. Wazi? Yenyewe kama yenyewe si 50, ni manfaa ya shilingi 50. Ile credit si shilingi 50, ni kitu kilichobeba manufaa ya thamani ya shilingi 50. Bimaana watu wa Safaricom ile credit ya 50 wakisema wataiuza 60, sema ni riba? Ni bidhaa. Ile credit ni bidhaa, si thaman. Tayeb. Kwa hiyo ukinunua credit umenunua nini? Kwa nini? Pesa, sio? Tayeb. Credit ya shilingi 50 ukainunua kwa shilingi 45, ama ukainunua kwa shilingi 55 mathalan, hapa kuna riba? La, hakuna riba, kwa sababu hii ni bai'ul mal bil manfaa. Kwa hiyo qawlan wahidan, nisirefushe, qawlan wahidan, kwa ilal zote za riba, kukopesha credit haingii kwenye riba, si kwa mlango wa mbele wala mlango wa nyuma, haingii kwenye riba aslan abadan, wala hakuna hata illa moja yenye kuonesha dalili ya kuingia kwenye riba. Mushkila ni watu huona, lakini imezidi, watu waona kila kunapozidi basi riba. Lazima ziangalie dhawabit za kisheria. Na Safaricom hukuambia zile tano ni interest, lakini Safaricom mwenyewe anasema Safaricom hawatupangii sheria. Sheria ya Kiislamu ishapangwa, si Safaricom. Safaricom hawajui sheria za Kiislamu. Hata wakisema ni interest, la, si interest.